Nataka niongee na hii mama kichwa kombo style moja wewe. Wacha kutubangaiza. ODM si ya mzee yako. ODM si ya baba yako. ODM amujui vile Raila alilala akitafuta hiyo ODM.
Gladys Wanga, na umwambie Ruto, usiache kumwambia Ruto, ukijoin siasa ni vitu mbili, ukufe ama ukuwe masikini.
Simbo, Simbo, Simbo.
Wewe utakuwa masikini. Na mambo yako sio Mungu peke yake, wananchi wote wa Kenya wamekuona. Ndio sababu hata kuzaa hujaweza kuzaa. Blood fucking.
Ile maneno tunasikia kama watu natoa maneno kali ya kumwambia wengine ati wataona, na kweli baadaye inaonekana imefanyika hiyo, hiyo tumecondemn kwa maneno ya juu sana. Na tena tunamwambia IEBC, nilisikia kama wanasema wataangalia watu kama wale watu ile nachochea watu na inatendeka, wachukue stiff action kwa hii watu, ili hata kucontest wakose kucontest their seats, kwa sababu they want to burn our country. And hiyo nimecondemn kwa hali ya juu kama chair of Luo Council of Elders Trans Nzoia. Maneno ile ilitendeka Homa Bay haikutendeka maneno mzuri, kwa sababu sisi Wajaluo tunaishi all over Kenya, na kama maneno kama hiyo naweza tendeka na inatendeka mahali pengine, hiyo tuna condemn kwa hali ya juu sana. Hatutaki maneno kama hiyo.
Yes, Governor Gladys Wanga, the governor for Homa Bay. I hope kiongozi now you are happy because Mama Maureen Nalwanga ashatuacha and you shall never bring her life to the family again. Whatever you did in the name of trying to intimidate akina Babu, akina Orengo is done. Na ndugu zangu Wajaluo, I have one message for you. For how long? For how long shall your people be used? For how long shall your people continue to kill each other? I don't have to remind you. Mnakumbuka kesi ya Baby Pendo? That young girl who was shot by police officers' bullets. Mnakumbuka? I don't have to come and lecture you on the police brutality here. Now we are dealing with goons. Na mnajua ni nini wa Kenya? The goons have independence even the police officers don't have. Do you know why? The police officers are bound by the penal code and any provision that is provided against the criminal proceedings in this country. The goons are not bound by that. The goons are only bound by how much you give them. Even to the Kenyan politicians. You want to tell me, Kipchumba Murkomen, Raymond Omolo, today if a young Gen Z has published something the same way you are able to get Albert Ojwang, you want to tell me you don't have any information on who is financing the goons? Leo mkitaka kupata habari, you remember that young man, you took his data from Safaricom. You want to tell me you cannot get any information on the goons and you are here peddling lies that goons shall be apprehended? Kenyans, we are in relative peace right now. Whatever we came across in 2007 was something that nobody was prepared for. But this is something we can stop maybe for 2027. Na Wakenya ningependa kuwakumbusha, a goon is not somebody who is outside of this country. No, a goon is your relative. A goon is your husband. A goon is your wife. And I'm not going to mention, there was a content creator I saw, alikuwa anasema she's really shocked, she's really amazed at how Governor Gladys Wanga has chased away the men yesterday. Venye amefukuza kina Linda Mwananchi. Yes, we are now romanticizing goonism. Kenyans, ile sanction tunajiwekea, I'm not even going to look at international community or Hague itakuja. Hakuna Hague itakuja kutusaidia. Whoever is going to perpetrate any kind of heinous act, They will not be held accountable. So Gladys Wanga, I hope you're happy, because the guy whom you mistreated yesterday was in the same political party with you. Edwin Sifuna is not an alien to you. He's somebody who was your party leader. He was in charge of ODM. And now here you are. Ulienda kwa familia Maureen Nalwanga, umewa visit, umewapea pesa. The pattern will be the same for Albert Ojwang's parents. Give them 1 million Kenya shillings, promise them, do not give them anything, and then it's over. Kenyans, Governor Gladys Wanga, the blood of Mama Maureen Nalwanga is in your hands. And there is no way you are going to wash it. Ati tunaenda kotini. Please spare me the lies. The Kenyan intelligence system is one of the most advanced in Africa. They even use softwares, illegal softwares like Pegasus, kwa wale ambao wanajua. You want to tell me leo DCI wakiamua to apprehend the goons, you want to tell me they will not be able to do it? They can efficiently. It's only because the goons are funded by political class. It's as easy as that. And Gladys Wanga knows very well, as long as anything she does is in alignment with William Ruto's agenda, then that is it. Hakuna mtu atakuhold accountable. Yep, Kenyans, since politicians are not ready to protect our lives, let us watch out for each other. Gladys Wanga, I hope now you are happy. Tumakinike sana Wakenya.
We stand here to condemn strongly whatever happened in Homa Bay over the weekend. As a community, we did not like it, we don't like it, and that is why we are standing here to condemn it strongly. Let it go across Kenya, let it go globally, that no one should be beaten, no one should be killed just because of politics. In Kenya, we have a constitution that is guiding us very well. In the constitution, it is stipulated that everyone has the right of association and assembly. So there's no need of us fighting as Kenyans. We live in Trans Nzoia as a community. Trans Nzoia County is a cosmopolitan county. And all of us have been living here so harmoniously, and everyone feels at peace. So as a community, we are saying that it was bad. It is bad manners for people to fight. People should not be killed just because they have visited a certain county and goons are hired to beat and kill people. So as a community, we feel that those who were there and were beaten and were killed, it was not a good thing.
Gladys Wanga, nataka nikuulize mambo matatu. Jambo la kwanza, unajua kwa nini Opiyo Wandayi amenyamaza mdomo afurugi watu wa Linda Mwananchi? Unajua sababu? Oburu Odinga ndio party leader wa ODM saisi. Unajua kwa nini afurugi Babu Owino na Sifuna? Simba Arati, kama kuna mtu mkali huko ni Simba Arati. Unajua kwa nini afurugi Linda Mwananchi? Hassan Joho ni msumbufu. Unajua kwa nini afurugi Linda Mwananchi? Oparanya alikuwa pia chairperson kama wewe, deputy chairperson wa ODM party. Unajua kwa nini afurugi? Haya, kuna viongozi wengi hapo Luoland. Kila ambao ulifanya Gladys Wanga, jua unatumika vibaya. Nataka kuuliza wewe Gladys Wanga, baada ya maongozi yako utakaa Homa Bay ama utakaa Kenya? Gladys Wanga, usiingie vita yenye haikuwa yako. Wakati mlikuwa mkifanya maandamano, mkifanya masufuria Nairobi, wewe hauko kwa hiyo timu za hizi yenye umejiunga. Wakenya ndio wanaugua maneno wanayopitia. Wewe unaingia kusupport hiyo maneno kwa sababu za hizi wewe unapewa mafuta ya bure, nyumba ya bure, kila kitu ya bure. Na imesalia tu mwaka moja, hata sio mwaka, imesalia siku 351 na unatoka kwa uongozi. Utakaa wapi? Madam Wanga, tunakuongelesha kama Mkenya, tunakuongelesha kama Mjaluo. Wewe umeweka maisha yako hatarini. Vita yenye iko Kenya sio kati ya Sifuna na Ruto.
Ni shida ya Wakenya ndio imewakumba. Huwezi kuingilia wewe kupigana mamilioni. Unajua mamilioni wangapi Wakenya wanalalamika? Mamilioni zaidi ya 56 ndio wanalalamika. Na wewe ukijaribu compete na Babu Owino ama una compete na Sifuna, una compete na Wakenya.
Watu wa Nyanza munajulikana kwa elimu yenu, muko na very good administration, mumesoma, muko vizuri, my engineers, my doctors, they come from Nyanza. Luos, ni nini mbaya na nyinyi ndugu zetu? Kwa nini mko hivyo? Mkikuja huku kwetu Mombasa, there is no people who are very supportive than Luos. I love them, me myself, I love them. And my majority of my friends are Luos. And we are not here to condemn you. We understand you are victims of the same bad leadership kama sisi. Umenielewa? Kwa sababu ile kitu tumeona Homa Bay, I cannot say those boys were goons, ama naweza nianze kucondemn hao watoto. They are the victims of bad leadership. Politicians, they don't create jobs. They close down all farms, all industries. They are not employing the boy child. Kazi ambayo wako nayo ni kufanya vijana wetu goons. Niliangalia Homa Bay, watoto wa Kijaluo wadogo mpaka wengine wako shule, wametolewa shule because it's holiday. Hao watoto walikatana na mapanga. Yaani naona Mjaluo anatoka kule Omolo anakuja kukata Otieno panga. Watoto wa ndugu moja mama mmoja. Ndugu zetu Wajaluo, Wakenya wanasonga mbele. Eh? Watu wanasonga mbele, watu wanaona mambo mengine. Nyinyi bado mko na yale yale mambo ya 1964. Nyinyi ndio wa kwanza munabeba masufuria. Si mulisema Raila amekufa, maandamano mumewacha. Sasa mumeachana na maandamano, mumeshikana na story ya goons. Hii ni upuzi gani mnatuonesha? Vijana wameuawa, ni vile serikali haitaki kusema ni vijana wangapi waliuliwa, kwa sababu huwezi ngoja kijana anapanga aje akukate, itabidi tu muue to defend yourself. Vijana walimwagwa, risasi zilimwagwa, vijana waliuliwa. Ni vile tu serikali haitaki kuambia ni wangapi, but tukihesabu vizuri wale vijana wameuliwa wamefika hata 60 plus. Hao ni watoto wetu wanakufa for the political sycophant to protect power. Gladys Wanga, she's so hungry to please Ruto so that watoto wakufe. Wajaluo, Wajaluo, Wajaluo nimewaita mara ngapi? You have become a laughing stock in Kenya. Watu wanasonga mbele, nyinyi bado mko nyuma na ujinga ambao hueleweki. Wewe unasubutu vipi kubeba mawe upige mtu kwa barabara ambayo haina hata lami? Wengine walikuwa wanabingirisha mawe makubwa wanaekea watu. Ino nchi has a democracy na ni haki yetu ama Mkenya yote yule kuja kuconvince mwananchi ampigie kura. Lakini kitu ambacho kilinifurahisha ni kwamba goons wamelipwa, lakini wananchi barabarani wako na one term. Tulifika Homa Bay Town na nilikuwa ni saa 2. My friend, kilikuwa kimeshona kirende ile mbaya. Wachanani na goons, wananchi hawataki Ruto. Ruto ground imekukataa my friend, pack and go. Gladys Wanga, hata ukajipendekeza vipi kwa Ruto, kwa sababu unajua Ruto unajidanganya ati Ruto atachukua government, ati ndio akupatie space. Gladys Wanga, wacha kuwa mjinga. You are embarrassing us as women. You have become so cruel than the male governors. What's wrong with you woman? Kwa sababu mimi sitakwambia kama Kaluma ati hauna mtoto, ama sitasema Gladys Wanga anafanya hizo vituko kwa sababu hana mtoto. No, mtoto Mungu ndo anayepeana. We have our greatest lady Millie Odhiambo. Millie Odhiambo hana mtoto wake wa kuzaa, but Millie Odhiambo, she has been protecting our children. Hii Kenya mzima, she has passed bills for kids. It is a personal choice. Either you have a kid, you don't have a kid. Kaluma si ako na watoto? Kaluma si ako na watoto? Lakini yeye kwenda kulipa watoto wa watu wa shule. I saw boys age 19, 16 Wamebeba mapanga, watoto wanakuja kukata watu. Hey, my friend, karibu tufike Homa Bay Total, mahali gari yetu ilichomekea. Nyuma hapo kidogo tuliona Probox imepakiwa kando, Probox imefunguliwa, ndani kumepangwa mapanga mlima, vijana wanachukua mapanga mbili mbili, mapanga mapya. Seriously, nyinyi ni viongozi gani mnanunulia vijana mapanga? Ruto mnamtetea, Wakale wako huko, Wakipsigis, Wanandi wanaapishwa kwa jeshi, wamepata certificate, wameingia jeshi. Nyinyi munapatia vijana wenyu mapanga. You are supposed to be ashamed of yourself. It is embarrassing. Wajaluo watu wanasonga mbele. Wajaluo, stop becoming the laughing stock of Kenya. Kila mtu ukienda mahali unasikia Wajaluo ni wajinga. Wajaluo si wajinga. According to what I know, they are the best engineers in this country, the best lecturers, the learned people in this country, the people who push this country, the best engineer come from that region. Tunaishi na wao huku Nyali wapi? You are going to be thankful if you live next to a Luo as a neighbor. Na ndio maana mi nawaitanga British. But hii kitu ni nini watu wa Homa Bay? Ni nini Wajaluo hamwamki? Nyinyi muko nyuma. Tulipitia hiyo barabara tukienda mpaka Ndhiwa, tukatokea huko, tukatokea sijui hey, Sofia huko kwote. Unaona kama vile ukipita barabarani Ukambani, unaona kuna maisonette, unaona kuna nyumba, yani unaona kuna nyumba mzuri mzuri. Every village has a rich person in this Kenya. Hakuna village haijatoka tajiri. What is happening in Luos? What is happening in Nyanza County, my friend? Mko huku munaishi Nyali, munaishi wapi? Lakini nyumbani hamujengi, maduka hakuna, watu wanakula vumbi, yani wale wananchi wanavua karibu na Lake Victoria. Mko na Lake Victoria iko pale na hamuna maji kwa manyumba zenu, just few few steps, 10 steps. Watu hawana maji, watu hawana stima. Lake Victoria iko hapo, watu wako na umaskini wa mi hey. Hata kama watu nasema kina Fatuma Achani, kina Mung'aro, kina Abdulswamad, eh? Hata kama kina Abdulswamad Coast Region Governors nyote munaenda nyumbani 2027, lakini mko na afadhali. Ile kitu tuliona Homa Bay, Gladys Wanga na ile wigi yake kama imekauka kama makalio ya tumbiri. Gladys Wanga, kama hivyo ndivyo unafanya watu wakikuja kwa kaunti yako, my friend, kaa kwako, tunakusubiri Mombasa, my friend. Hakuna vile unaweza kuja kukaa hapa Pride Inn ukatumia bahari yetu ukakaa hapo hivyo ukijipigana upepo ukifanya nini, na wewe Lake Victoria ujengi kitu, na watu wakija kuamsha wananchi unalipa vijana wanapiga watu goons. Kaluma and Gladys Wanga, shame on you guys. Shame on you mara 10, hamuna hata adabu. Yani watu wa Sugoi wamekaa wanaangalia vile mnatetea kijana wao. Otieno anapiga Ouma. Kipchirchir amekaa chini anaangalia vile wajinga Wajaluo wanapigana wafurahishe Kipchirchir. Nilikuwa nafikiri hii ujinga imeisha. Hey. Lastly, kuna goons ambao mnawaita goons, either sisi tunajua ni watoto. Baada ya gari letu kuanguka kuingia kwa ditch, vijana walikuja karibu 50, ready to hack us with pangas. Walitukatakata, bado tuko na majeraha. Ndo hizi tumeshonwa shonwa, bado tuko na hizo majeraha, ndo hizi miguu ndo hii tuko nazo majeraha. Lakini there is one, two boys who pulled us from the car, wakatuficha mahali na wakatuambia, "Mam, ni job tumekosa. Sisi tumelipwa shilingi 2,000. Kwa nini mi nikuue na we ni mamake mtu?" I swear wherever that boy is, Mungu akubariki. Na nikikutafuta siku nikikupata, I'm going to make you the best man. Let me keep that promise and I'm going to look for you. Huyo kijana alitutoa hivi kwa gari, akatuficha, akatuambia, "Mam, mi nimelipwa tu shilingi 2,000. Kwa nini mimi nikuue? Mimi mwenyewe nasoma." Kijana anasoma Kisii University.
Ni aibu, sitamtaja jina. Akatupull out, akatuficha na wakatutafutia ambulance ikakuja. The doctors in Homa Bay Referral Hospital, hata kama mumekuwa mumegoma, thanks. Hata kama mulikuwa mumegoma, asanteni kwa kazi nzuri mulioifanya. We appreciate you doctors. Thank you.
Ya kwamba haijakuwa mzuri sana, particularly mambo ya Kaluma, MP wa Homa Bay, kuongea kwa TV hadharani na kusema ya kwamba atafanya na akafanya in Homa Bay. Sio mzuri kwetu kama community Trans Nzoia County. Tunalaani hiyo kitendo kabisa, kwa sababu walioenda Homa Bay kwa rally yao, rally ambayo ingekuwa free, wange air views zao, their work ambao wangefanya ni kwenda kusikiza kila ambao wanasema na warudi nyumbani. Vile watu wanakuja hapa tunawasikiza na tunarudi wapi? Nyumbani. Na hii mambo ya kwenda ukipiga watu, ukikata wengine panga, ukiua wengine, wale ambao unapiga hao ambao mikono imevunjika ni our neighbors, our brothers here. Hao waishi na hao watu huko. Natakana Mheshimiwa Kaluma aweze kujua ya kwamba hapa Trans Nzoia tunaishi makabila mengi na hatujawahi kukosana makabila mengine. Kwa hivyo aweze kujua kwamba akiwa anafanya vitu kule Homa Bay na pia akifanya vitendo kama hivyo, inaumiza Wakenya wote kila mahali. Let that freedom ya expression, freedom ya movement ikubalike kila mahali. Wacha wale ambao wanatoka hapa waende Kisumu, waende Siaya, waende kule Kisii, waende kule Mount Kenya, na wale pia wakuje huko. Na ikiwa wanafanya jambo kama hiyo, watakujaje huko sasa? So, na mambo itakuwa mambo mengine tofauti sana. This is a modern country ambayo imeendelea mbele na tumeenda, tume advance mambo ya democracy. Tuwe na uhuru ya kuweza kuexpress ourselves kama watu wa Kenya mahali popote. Na vile nao kwa sister ya kwamba kwa ndugu zetu ambao waliumia kule Homa Bay, kwa niaba ya jamii wetu ya community yetu, tunasema kwamba pole sana. Mbona kunaonekana huko?
Huko mnaenda kando ya
Msiende kando.
Hello, hello.
Safi.
Niingize shati ndani ndio nionekane Mombasa kama niko sawa.
No.
Maneno ya press na hizo. Nzoia ni cosmopolitan. Yes, na kila mtu unaweza kumbuka 2007. 2007 ilikuwa na matatizo mingi, na Trans Nzoia ndio ilikuwa mahali ile naweza lete uchafuko itendeka hapa. Eldoret, wale watu walitoka Molo, yote walikuja wakasettle hapa.
Adiki, hebu toa kofia nione nywele yako ina rangi. Kwa nini unafunika funika?